Haya, karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa. Jiunge kwa ku subscribe kwa sababu bado bwana mambo ni mengi sana kuweza kukufahamisha kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mukoko Tonombe na Yacouba Songne hawa tayari wameshakwisha kuondoka. Mukoko Tonombe na Yacouba Songne hawa tayari wameshakwisha kuondoka. Kuondoka kwenda wapi? Kwa nini? Imekuwaje? Kitu gani ambacho kimetokea pia? Hayo ni maswali ambayo unaweza kuweza kujiuliza. Sasa majibu yake utayapata hapa au majibu yanapatikana hapa. Mimi nitakufahamisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kutokea ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Nilikukumbusha kuweza kujiunga kwa kusubscribe na ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine pia yote wa karibu yako, ili pia wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Taarifa ni nyingi, muda ni mchache na mambo ni mengi, ila lazima vitoshee hapo, vibanane kwa pamoja ili kila kitu kiweze kwenda vile ambavyo inatakiwa. Bwana, ninazo taarifa kutokea pale Jangwani, kutokea Yanga kuhusiana na wachezaji wa kikosi hicho, nyota wa timu hiyo ya Yanga, mabingwa wa kihistoria bwana. Najua ligi inaelekea kuweza kumalizika pia, na kwa kadri ambavyo muda unavyozidi kusogea kuelekea mwishoni mwa ligi ndivyo ambavyo taarifa nyingi zinaendelea kuweza kutoka au taarifa mbalimbali zinavyoendelea kuweza kutolewa kuhusiana na mwenendo wa timu na yale ambayo huenda yanaenda kuweza kufanyika. Sasa ninayo taarifa kutoka pale Jangwani, taarifa kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Uongozi wa Yanga umesema kuwa nyota wao wawili wameondoka ndani, wameondoka tayari katika kikosi hicho, na hiyo ni kuelekea kwenye majukumu mengine pia, majukumu ya kuweza kujiunga na timu zao za taifa. Hicho ndicho ambacho kimeweza kuweza kutokea. Kwa hiyo wameondoka kwenda kujiunga na timu zao za taifa. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Hassani Bumbuli amesema kuwa tayari wachezaji hao wameshakwenda nchini kwao, huku wale ambao wameitwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars watakuwa kambini kwa muda mpaka muda wa kuripoti kambini utakapofika. Wale wazawa bado wapo kambini na muda utakapofika basi watatakiwa kuweza kuripoti na kuweza kuona jinsi gani ambavyo itakuwa. Amenukuliwa hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Hassani Bumbuli, namnukuu, anasema Mukoko Tonombe na Yacouba Songne hawa tayari wameshakwisha kuondoka kwenye timu kwenda kujiunga na timu zao za taifa. Wengine ambao wameitwa timu ya taifa hawa watakuwa kambini na wataondoka kuelekea kambini pale siku itakapowadia, wakitokea kambini, kwa maana kwamba watatokea ndani ya kambi ya Yanga. Hawa ni wachezaji wazawa, wachezaji wa ndani, wao watatokea kambini na kuelekea katika majukumu ya timu ya taifa. Nyota wa Yanga ambao wameitwa katika timu ya taifa ni pamoja na Metacha Boniface Mnata ambaye anatajwa kuwa na utovu wa nidhamu kwa hivi sasa ndani ya kikosi hicho cha Yanga, ila amepata nafasi kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa. Pia Dickson Job ameitwa kikosi cha timu ya taifa. Lamine Moro ameitwa, Faisal Salum Abdallah Feitoto ameitwa pia katika kuitumikia timu ya taifa Tanzania. Pia yuko Tonombe Mukoko, timu ya taifa pia amepata nafasi ya kuitwa. Yacouba Songne kule Burkina Faso, na wenyewe pia wameweza kuweza kumuona. Kwa hiyo hao ni wale ambao wanakwenda kuweza kutimiza majukumu yao katika kutumikia nembo za mataifa, bendera ya taifa, Ndicho ambacho kinaelekea kuweza kufanyika. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao wamepata nafasi ya kuweza kuitwa, na baada ya hapo ligi kuu itarejea na kuendelea kama ilivyo kawaida, huku ikiwa inaelekea ukingoni kuweza kuhitimishwa kwa msimu huu wa 2021. Na Yanga malengo yao ni kuweza kutoa bingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na pia kwa namna ambavyo wamepania au kwa namna ambavyo wamekuwa wakizungumza kwamba ubingwa kwa mechi ambazo zimesalia au michezo ambayo imesalia, bado wana uhakika kwamba ubingwa huo utabakia mitaa Twiga na Jangwani. Vinginevyo basi itakuwa mambo yameenda tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia, ila malengo yao ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 2021. Na kitazama kwenye msimamo wa ligi mpaka hivi sasa, Yanga wapo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Simba Sports Club ndio vinara wanaoongoza kwenye msimamo wa ligi kuu kwa hivi sasa, na Simba wenyewe wanasema kwamba bingwa kwao tena msimu huu kama ilivyo kawaida. Kwa kila mmoja anatamba, huyu anasema ubingwa ni wa kwake, huyu anasema ubingwa ni wa kwake. Kwa hiyo tusubirie tuone kwamba nani ni yupi na nani atachukua taji la ligi kuu kwa msimu huu wa 2021. Bado zipo taarifa mbalimbali nitaendelea kuweza kufahamisha kupitia hapa. Cha msingi ni kuendelea kuwa karibu au kuendelea kuweza kutufuatilia. Hicho ndo kitu cha msingi zaidi ambacho unatakiwa kuweza kukifanya. Na sasa nitoe big up kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up sana kwa Said Abdi. Haya. Pia big up sana kwa Saumu Ramadhan. Haya, big up sana kwako Saumu kuendelea kuweza kutufuatilia. Alafu Tadeusi Malki Minja anasema tuna viongozi wa TFF ambao wamechaguliwa kwa vile ni wapenda michezo lakini hawajui sheria za michezo na kanuni, na sio TFF pekee, hata kwenye vilabu vyetu isitoshe. Anasema hata kwenye vilabu vyetu isitoshe, hata kwenye vilabu vyetu isitoshe, soka letu sio la kulipwa. Ningekuwa ni la kulipwa hata mchezaji mwenyewe anakuwa anaelewa sheria. Ameandika ujumbe mrefu sana Tadeusi Malki Minja. Asante sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Nikutakia wakati mwema.